Look good. I smell good. And I am good. Anyway, so ni Mungu amenipa aroma, a very good aroma, yani manukato mazuri napokuwa mbele za watu tofauti tofauti, either mwenye roho mbaya au mwenye roho nzuri, kwa sababu naamini ni uzuri ubebwa na mtu.
Oh yeah? Yeah, for sure.
Kwa hiyo yeye ndo anaweza kuattract. Kwa hiyo hatuwezi kusema ah, ona huyu jamaa ananifanyia mabaya tu kila siku, lakini wewe umeshakuwa mzuri, ushakuwa mwema kwa huyo mtu anayefanya ubaya kwako, sio? So nimejaribu, nimepata nafasi ya upendeleo katika maisha yangu kujifunza kuwa juu na kuwa chini kabisa na kuwa kati. Kwa hiyo life is all about balance. Ni kama kujua kuendesha baskeli, you gotta keep moving. So you gotta balance kila kitu kiwe na kiasi na kila kitu. Kwa hiyo katika upande wa look, mi niseme ya kwamba nimepewa kibali tu. I'm just favored. Ninapotokea mbele za watu basi wananikubali na kunipenda, lakini wengine pia wananichukia kwa mapenzi yaliyozidi.
Bwana bwana.
Mtu ananichukia kwa upendo umezidi. Unajua mtu akikuzidisha kwa upendo yeah, anakuwa anakuchukia tena.
Inakuwa amekuchukia.
That's too much, man.
No, sounds good. Nikibaki hapo hapo kwenye swala la fashion, kutengeneza nywele na ishu kama hizo, bako na swali nisha kusikia kwamba ukiwa tangu primary ulikuwa unaweza kusuka ukiwa kwenye familia, nazungumzia wazazi wako na nini. Ile ilikuwaje? Yani ulikuwa unaweza kuifanya vipi? Kwa sababu kwa maadili ama taratibu zetu tunafahamu familia zetu Tanzania, Afrika inakuwa ni ngumu sana. Kwako iliwezaje?
Nice. Swali zuri sana na nimependa kwa sababu itakuwa ni msaada pia kwa wazazi.
Oh yeah?
Watoto kila wanapozaliwa wanakuwa na huruka fulani na mapenzi fulani. Wengine wanapenda kuchezea baskeli, wengine wanapenda kuchezea michezo ya hatari. Wengine wanapenda tuseme wanapenda labda hata kuswim sehemu za hatari kabisa. Mfano labda unakuta pale Zanzibar. Pale Zanzibar unakuta watoto saa ingine wanajirusha kwenye sehemu za hatari sana, lakini ndio kitu wanachopenda.
Oh yeah?
Kwa hiyo badala ya kuwatoa watoto katika hivyo vitu, ni bora ujengee mazingira hayo ya kufanya vilivyo bora. So kwa upande wangu mimi tangu mtoto nilikuwa napenda tu art, vitu vingi vingi vya art, kutengeneza vitu, kazi za mikono.
Oh yeah?
Unajua nilikuwa napenda nilikuwa mbunifu wa kazi za mikono pia, lakini nilikuwa pia nimepata privilege kwa mimi nimezaliwa tu mjini. Wazazi wangu hawakuwa wamezaliwa mjini, lakini nilizaliwa sehemu, nilizaliwa Sinza mnamo miaka fulani ya nyuma kidogo hapa, kabla Sinza haijakuwa na maduka, haijakuwa Sinza ya maduka, ilikuwa Sinza ya makazi.
Oh yeah? Na ya Sinza vitu vingi.
Sinza ya vitu vingi. Kwa hiyo kipindi hicho niseme Unyamwezi, unapoongelea Unyamwezi au mambo ya hii modern life kukua kwa kasi, basi Sinza ni moja ya sehemu ambayo ilipokea na ilikuza vitu kwa kasi sana. Na ikumbukwe kwamba minamo hata miaka yote huko nyuma, sijui sasa kwa sababu siishi hapo, lakini bado natambua kwa sababu nafika mitaa hiyo, ni kwamba naona kwamba kuna wimbi kubwa la niseme la influence ambayo kipindi chetu ambacho kilikuwa kimetokea katika hizi modern lifestyle. Kwa hiyo nilianza kuadapt vitu vingi kwa sababu nilikuwa napenda art. Nilikuwa inspired na Tupac.
Yeah.
My uncle used to wear like Tupac, unajua?
No.
Yeah, kwa hiyo inakuwa hiyo katika hip hop zone inakuja mpaka nakuja kuwa mtu wa kanisani. Niseme kwamba pia babangu alikuwa ni mtu wa serikali. Kwa hiyo yeye ni suit na tie.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimekuwa kama mtoto navaa suit na tie, lakini bado nilikuwa I was that stubborn kid.
Yeah.
Wakati baba hayupo, basi dada zangu wanaweza wakanifanya nini? Unajua? Wakadili na mimi katika vile vitu ninavyovitaka, kwa sababu nataka nywele zangu zikue kwa haraka, niwe na afro pia. So unabidi usuke kidogo.
Yeah.
Lakini haijabadilisha chochote, mimi ndio yule yule mpaka leo. Kijana ambaye ameweza kuachieve ndoto zake na anaendelea kuishi kwenye ndoto zake. Kwa hiyo nafikiri ni kutoa tu nafasi. Nilikuwa najificha ficha, lakini end of the day bro, you know, we're living life. That's real.
Noma sana.
Yeah.
Sounds good. Na miongoni mwa vitu ambavyo nimeweza kufuatilia kwa upande wako, umetoka kwenye familia ambayo inathamini mchango wa elimu kwa asilimia 100.
Sana. Na imani pia.
Tukianzia kwa mzazi wako wa kiume, nazungumzia baba ambaye alikuwa ni jaji.
Yeah.
Na kwa upande wako pia una elimu ya kutosha ambayo pia inakusaidia kwenye masuala yako mengine.
Na mazingira yangu inatosheleza kwa ajili ya kudili na mazingira na watu walionizunguka.
Yes, na umekuwa ni mdau mkubwa sana wa elimu. Sasa hivi kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, namzungumzia chini ya wizara ya Dr.
Namzungumzia Dr. nani? Adolf Mkenda, yes. Alitaka kunitoka.
Yes.
Adolf Mkenda ni miongoni mwa watu ambao wanapambania sana elimu kuhakikisha kwamba mitaala inaboreshwa Tanzania. Nataka nipate maoni yako. Kuna maboresho ya mitaala kuanzia shule ya msingi, walio sasa hivi kwa darasa la 3 wakifika darasa la 6 ndio tumemalizana na shule ya msingi.
Ndio.
Lakini pia zimeongezwa combination, kwa maana zile kombi ambazo zinakuwezesha kupata faulu wa kwenda kidato cha 5 kutoka kwenye idadi yake 16 mpaka sasa hivi tunazungumzia idadi kama 65 of course. Yeah, kama sijakosea.
Ndio. Ndio.
Wewe kama mdau wa elimu una kipi cha kuzungumza?
Kwa kweli mimi na tu kamchango kadogo, sina cha kuzidi cha kuongea sana kwa sababu na serikali inafanya kazi yake vizuri chini ya uongozi wa Her Excellence Dr.
Yeah. Dr. Adolf, yeah.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Lakini sitaki kwenda sana kwenye siasa, mimi nataka niongee katika upande wa music na upande wa entertainment in general. Nadhani kungekuwa na mitaala ya kuweza sasa kuwezesha miundombinu hii ya tuna wazalishaji katika upande wa tasnia za sanaa, kuwepo na mitaala sahihi katika hivi vyuo vyetu, iwe rasmi kama ilivyokuwa hisabati na ilivyokuwa mitaala ya Kiingereza na kitu kama hicho, ili sasa wale wenye ndoto ambao wanataka kufuata ndoto zao sasa kama akina Damian Soul wawe wanamuziki wakubwa wakasafiri, kwa sababu hii ni biashara kubwa tu inayolipa na inayoajiri watu wengi.
Yeah. Yeah.
Kupitia mtu mmoja inakuwa ni taasisi. So mwanamuziki anakuwa sio tena msanii, bali inakuwa taasisi kubwa. Kuna watu wa video, kuna watu wa mabouncer siku hizi tunaona. Kwa hiyo basi ungekuwa na huo mtaala ukafundisha jinsi gani ya kumwandaa kuwa na misingi mizuri, ili soko ili linalokuwa kwa kasi lenye ushindani mkubwa na teknolojia ya kwa kasi mno, tuweze kuweza kuwainua vijana wetu na ndugu zetu wengine wenye ndoto kufikia hiyo spidi ya dunia inapoenda.
Yeah.
Kwa hiyo mtaala bora, sio bora mtaala, bali mtaala bora katika upande huu wa tasnia hii ya sanaa.
Okay. Safi sana.
Nashukuru.
Turudi kwenye upande wetu sasa, muziki, na ndivyo ambao ndo umekufanya tu hapa sasa hivi. Na miongoni mwa sidhani kama unafahamu au kama unafahamu pia itakuwa ni vyema.
Yes. Ndio.
Tarehe 21 ya kila mwaka mwezi wa 3 tunaadhimisha siku ya ushairi duniani.
Oh yeah.
Yes, sijui kama unaijua hii.
Nilikuwa nimepitiwa, nimesahau.
Ulikuwa umepitia?
Mimi ni mdau mkubwa sana wa shairi.
Yeah, for sure.
Niseme kwanza pia babangu ni mmoja wa watu mahiri sana katika ushairi.
Oh, yeah.
Waliweza kuandika ushairi. Kwa wale ambao waliwahi kumfundisha na wanaojua, kama nakumbuka, kama atakuwa ananisikia au familia yake, Profesa Kaigi ni mmoja wa wataalamu bora kabisa wa Kiswahili.
Yeah. Oh, yeah.
Huyu alikuwa ni mwalimu wa babangu. Nimekuwa nikiwa tangu mtoto alikuwa akitembeleana, nikiwa tunaenda nyumbani, na nimepata sifa zake. Nilikuwa sijui, lakini yeye alikuwa akijigamba sana kwangu kwamba mimi ni mmoja ya watu ambao nimefanya hichi na hichi na hichi, na kweli nimeweza kuyaona baadhi ya artwork zake bro.
Oh, yeah.
So mimi ni mdau wa shairi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakukera sana ukiwa unasikiliza nyimbo za sasa hivi hususan kwenye swala la ushairi?
Kwa kweli sijabase sana kwenye kero, nimebase sana katika kinachonifurahisha, kwa sababu nimeamua kuchagua upande ambao life is all about choice.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaamua kukaa kwenye upande gani.
Yeah, for sure.
So hiyo kero zilishanikera sana, nishakereshwa na mambo mengi, kwa hiyo nikaamua ni focus na kero, ni focus na vitu bora kwa watu.
Yeah.
Yes.
Bana, ina sound vizuri sana. Unaamua kuchagua upande wako ambao ni sahihi kama Damian.
Nashukuru sana. Yeah.
So
Yeah, nimechagua ku smile, kung'aa.
tuna move bana.
Yeah.
Mitandao imekuwa ni moja kati ya sehemu ambako msanii anaweza akawasilisha ujumbe, anaweza akawasilisha mada, akaachia watu pale waweze kushare chochote kile ambacho anakihisi kwao ni sahihi.
Yeah. Yeah.
Nimeona kwa upande wa Roma aliweza kuzungumzia kwenye Twitter yake, alitweet, lakini pia Instagram akashare kuhusiana na namna ambavyo muziki ulivyo sasa hivi. Wewe kama mdau, kwa maana ya msanii na ambao unafanya kazi ya sanaa kwa ujumla, ameweza kuzungumzia namna ya home studios ambavyo zinaathiri kupata kazi bora sasa hivi, imekuwa ni changamoto sana. Kwa upande wa Damian, unafiki kauli ya Roma kwamba kuwa na home studios kuna athiri muziki wetu?
Si kweli naweza I agree to disagree. Yani kwamba Sikubaliane naye, lakini na pengine naweza kuwa nakubaliana naye.
Oh yeah.
Ila katika hoja yangu napinga vipi? Mimi ni mmoja wa wadau unaofanya kazi kwenye home studios kuanzia Mapopo.
Oh yeah.
Yaani tumerekodi kwenye chumba kidogo tu, yani huo ubora sijui anaongelea ni ubora wa namna gani. Lakini ubora hauko na chumba. Ubora uko na watu na zile equipment.
Yeah.
Sasa kama uko hata kwenye chumba, siku hizi kwanza watu wanarekodia nje. Yaani wanarekodia kokote kwenye kona, yani sio tena mpaka ukae kwenye booth fulani hivi na vitu. Kwa hiyo technology imekuwa kubwa zaidi, tumeenda way beyond kuliko kule tulipotoka. Kwa hiyo home studios ziendelee kuwepo. Kwanza zinarahisisha mambo. Mimi mwenyewe I have home studio.
Yeah.
Tumetengeneza nyimbo kali kama ya Joh Makini ile iliyopita chini ya producer Cass.
Oh yeah.
Lakini pia nimefanya Mapopo kwenye home studio hizi hizi, nimefanya Samba pia kwenye home studio hizi hizi.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, home studios kikubwa kuwepo na elimu au workshop kwa wale wanaojua.
Oh yeah, imezaliwa hapo pia.
Mi pia binafsi natamani na wiwa kwa wale wanaotamani kujua baadaye itapofikia wakati kufanya workshop ya kuambia our upcoming, jamani, njia ni hizi hapa, ni rahisi sana. Stage number 1, stage number 2, basics, sio vitu vingi sana. Kwa hiyo kujua kwanza watu gani ambao wana taaluma ya kufanya hivyo vitu vizuri, kuanzia from the scratch, yani kuanzia mtu anapo capture sauti zako, anapo capture zile gitaa zako.
Yeah.
Kwa hiyo out of experience nimeshaweza kwenda home studio nyingi na kweli ubora ni mdogo wengine, lakini pia unaweza kufanya ubora ukawa mkubwa kwa kuboresha vifaa na watu wenye ujuzi katika hivyo vifaa wakati unapohitaji kufanya kazi.
Sawa sawa. Mzizi wa fitna unakatwa hapa yani.
Yes.
Hatuachi kitu. Tuliweza kupiga story na moja kati ya wakongwe tunaita magodfather wa muziki kwa hapa nyumbani Tanzania kwenye heshima ya Bongo Flava hapa hapa kupitia Planet Bongo, namzungumzia Master J.
Yes. Oh.
Akaweza kuzungumzia namna ambavyo msanii kutokea Tanzania anaweza akatoka hapa akaenda nje akaulizwa maybe wewe unaitwa nani, akajibu Damian Soul. Unatokea wapi? Natokea Tanzania. Aina gani ya muziki ambao unafanya kutokea kwako ambao unawakilisha kwako? Kajibu amapiano. Akasema ni kitu ambacho yeye kwa upande wake hakikubali kabisa, na kwamba huwezi kuwa na sound ya mapiano unasema unawakilisha Tanzania alafu unakwenda international. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupata yani matunda makubwa sana kwenye muziki wa mapiano.
Yeah.
Kwa kauli kama hii ya Master J unaweza kumwambia nini? Kuwakilisha kimataifa.
Kwanza Master J, much respect kwake sana sana sana.
Oh yeah?
As my brother, tunapata muda wa kuongea, kubadilishana mawazo.
Yeah.
Amekuwa ni mtu ambaye anachangia michango mizuri chanya haswa kwetu sisi ambao tunafanya vitu kwa unyofu. Kwanza Master J ni shabiki wa nyimbo ya Mapopo. Yeye hujamuelewa. Yeye ana tatizo na mapiano, ila amapiano za Bongo
Inawezekana kuna tatizo hapo.
Flava hizo ndo hapo, hizo ndo kidogo zinamtatanisha kwa sababu hazielewi, kwa sababu amapiano ni muziki gani?
Oh yeah.
It's just a combination of traditional music and house music.
Oh yeah.
South African traditional music and house music. South African traditional music, sisi ni watu gani? Sisi ni Watanzania. Sisi, mimi nimesoma music culture kidogo.
Oh yeah?
Najua mapigo ya kutoka baadhi ya mikoa na jinsi hii science ya kutengeneza hii muziki katika sehemu kwa nafasi yangu. Simple, tunayo makabila ambayo yanapiga mapigo yake yanadondoka sawa sawa na South Africa vile vile. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba ule mziki wa South Africa, ule ni mziki wa Afrika. Tumetenganishwa tu na mipaka hii inasema huyu South Africa, huyu Nigeria. Wa Nigeria wanapiga miziki ambayo iko. Kwa nini sisi tunapiga tunaluka sana miziki yao hapa? Kwa sababu ina relate na mapigo yetu na vitu fulani vina relate na sisi. Kwa hiyo tumekuwa ni watu ambao sisi kwanza binafsi kama Bongo Flava ni fusion music, kwa maana watu walichanganya dancehall, R&B, wengine wakachanganya taarabu kidogo, I mean Congolese, zouk, rumba na Uswahili kidogo na Coast, tukapata Bongo Flava.
Yeah.
Kila Bongo Flava ina rangi nyingi kwa sababu inaitwa Bongo na Flava.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi sijui sana kuhusiana na Bongo Flava kuliko hao wa sisi, ila yeye hana tatizo na mapiano.
Waanzilishi, yeah.
Ila amapiano gani?
Za Bongo.
Kwa sababu yeye ni Shabiki wa mapiano kama Mapopo, na hilo liko wazi, na yeye aliweza kuipromote sana hii ngoma mapema sana. MJ ni mtu wa kwanza kwanza kabla watu hata hawajiamini katika hii ngoma, na ndio ngoma ambayo imefungua milango kwa watu kuamini kwamba oh, Bongo Flava inawezekana kuimbwa vizuri kabisa katika mziki wa mapiano.
Yeah, for sure.
So hakuna shida, lakini shida tuwe wabunifu zaidi, kwa sababu tunaweza tukatake kama upepo. Tukiwa huko Ulaya watu waangalie Afrika kama Tanzania, yani waoni Tanzania, wengine hawajui Tanzania, wanajua Afrika.
Yeah.
Yani Afrika ni linchi limoja hivi likubwa, umeona lijango yani kwa hiyo wewe umetoka kwenye jango hivi ndio inabidi ujielezee, mimi nimetokea East Africa wapi?
Yeah.
Kidogo ukasema Zanzibar. Sasa, Zanzibar, okay, au Kilimanjaro. Unajua vitu ambavyo vimeweka vime stand out, vime stand out.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri kutumia mapiano kama platform vizuri, vijana waongeze kuongeza ubunifu ili tuweze kupata ugali zaidi na kukomboa familia zetu na kufanya maendeleo katika familia zetu na jamii kiujumla, kwa sababu kuna wengine wanataka kwenda shule, sio ndugu zangu, lakini if I can be able to make 8 million na moyo safi, siwezi kushindwa kumlipia mtu milioni 1.5, sio milioni 2 chuo, unajua eh? Kwa hiyo tayari nitakuwa nimemsaidia yule engineer kumaliza na kuja kusort out issues kwenye mitaa.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo tutakuwa tumekomboa hii jamii ni ya kwetu, sio serikali inatakiwa kwa hiyo vijana kupitia hii sanaa tuchukue hizi kama challenge hao wasisi wanapoongea, tuongeze ubunifu.
Yeah, for sure. Yeah.
Sasa tuichukue mapiano kutoka Bongo tukaichukulie Grammy.
Noma sana.
Yeah.
Road to Grammy, sio eh?
Yes, sire, that's the only. Hey man.
Ndoto yako kubwa sana hiyo nimeiona eh?
Sio ndoto, naishi hiyo, naichukua hapa naileta.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani mimi ndio huyo jamaa ndo naleta hapa Grammy.
Ndio tunaelekea Grammy sasa.
Yaani tayari tunayo.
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 Ya mwaka gani?
Believe you me.
Tubashiri kabisa ya mwaka gani?
Bashiri namwachia mganga. Mimi nakwambia tu tunayo.
Oh yeah.
We tutakutana nini, nitakuletea Grammy.
Hiyo
Yeah.
bana, mi kila la heri nakutakia kwa sababu Planet Bongo iko hapa, tutapiga story pia zaidi ya kuhusiana na hiyo.
Yeah. Inshallah Mungu atupe maisha. Yeah.
Nataka tumsaidie shabiki wa Damian Soul ambaye anasikiliza Planet Bongo sasa hivi. Ukisikiliza Ni Mapenzi,
Yes.
yeah, ukisikiliza Tudumishe,
Yes.
unapata flavor ya reggae, unapata flavor ya hip hop ama rap, kwenye hizo ngoma ambazo nimezitaja unapata flavor ya R&B, unapata flavor ya soul.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes, yes. Yes, yes. Yeah, you're so deep, mzee.
Tumsaidie ambaye anakufuatilia sasa hivi kwa maana ya shabiki.
Yeah. Yeah.
Tukisema kwa neno moja, Damian Soul anafanya aina gani ya muziki?
I'm a fusion, Afro-fusion artist. Kwa maana mimi ni msanii wa Afrika mwenye radha na mchanganyo tofauti.
Yeah.
Michanganyo hiyo ni ipi basi? Na mchanganyo wa tradition sound, yani utamaduni. Utamaduni ni upi? Huu Uswahili tulionao ni utamaduni wetu, sio? Lakini na tamaduni mbalimbali ambazo nimejifunza, kwa hiyo nazozichanganya katika mziki kwenye hiyo afro na nafanya fusion. Fusion hiyo mchanganyo ni upi? Nimetoka kwenye background ya soul music, jazz music, gospel music na hip hop music. Kwa hiyo natumia hizo elements za hip hop pengine katika kuandika. Mfano, Baby njoo sitiri.
Twende?
Baby njoo sitiri, jua limezama bado nasubiri, lisali moja kwangu kama siku mbili, nieleze umefika Sinza ipi, sioni dalili, nikipiga simu sikupati, wazazi hawajui uko wapi, maswali mengi majibu sipati, nabaki goi goi, sijiwezi, nimelemewa na mapenzi, elemewa. So ukiangalia ni baby njoo unisitiri, jua limezama bado nasubiri, lisali moja kwangu kama siku mbili, nieleze umefika Sinza ipi, sioni dalili, nikipiga simu sikupati, wazazi nao hawajui uko wapi, maswali mengi majibu siyapati, nabaki sijiwezi sasa.
That's rap ama hip hop bana. Yeah. Yeah.
Uko wapi mpenzi? Unaona, so that's hip hop, lakini you, like rhythm and blues together, lakini kuna R&B hapo, kuna rhythm and blues, lakini pia kuna hiyo elements ya rap, unajua Maneno kupangwa.
Umefuse. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ninatumia hizi elements zote, lakini ukisikiza hiyo soul, it's like a gospel, something comes from inside.
Yeah.
Naeleza feelings zangu, yani hisia zangu naziweka kwenye, ukiwa unasikiliza na unayaona maneno, unaona movie, unaona picha kwamba umeelewa.
Yeah. Yeah.
So namshukuru Mungu kwa hivyo vyote. Kwa Damian Soul ni Afro Soul fusion musician na fusion zote za soul, jazz, blues, lakini na bongo flavor ambayo ndio hiyo ina uswahili na vitu vingine vingine ndani yake, but also tradition.
Oh yeah. Mimi nimependa sana hiyo.
Asante.
Inspiration ya Damian Soul kufanya live band huenda ikawa imetokana na Somebody Keita kutokea pande za Mali, lakini pia tukiwazungumzia watu kama kina Oliver Mtukudzi, inaweza ikawa inspiration kubwa imetokea kule.
To be honest, naomba leo nitoe tena credit tena wakati ya watu wako hai.
Yeah?
Mimi nilizaliwa Sinza miaka ya nyuma kidogo ya kati, sio nyuma sana na sio mbali wala sio karibu sana, lakini mmoja wa my inspiration wangu wa karibu, mi nilianza kuwa inspired na hip hop music kwa sababu ndicho kitu ambacho nikikuta mtaani by that time, na hata nilipoanza mziki nilitaka kuwa hip hop star.
Oh yeah.
So shout out kwa Saigon. Saigon, oi ibadada ibadada, yo, so kalinye yo, so Saigon ndio mtu ambaye mi aliniinspire nikataka kuwa kama yeye.
Ibada, ibada, oi. Kalinye, kalinye, kalinye. Oh yeah.
Then from there nikajua pia sasa kina Kwanza Unit, kina KBC, nani, unajua.
Oh yeah. Yeah.
So shout out kwa yeah.
Chief Rhymson, yeah.
Lakini pia ikumbuke kitu kingine, nilikuwa napenda mziki kucheza, yani mziki wa ki tradition, Congolese, zuku, rumba. Babangu mimi mtu wa rumba, anasikiza marumba, mamangu anasikiza magoma ya bondeni, kwa sababu mamangu mimi Mnyakyusa.
Oh yeah.
So Wanyakyusa wanashabiana baadhi ya hizi utamaduni na watu wa kutoka chini kusini. Kwa hiyo wao wana culture ya kuimba, vitu vyao vingi vinafanana, zile harmonies wanavyozipanga. Kwa hiyo mama alikuwa anasikiza sana gospel music za kutoka South Africa, kina Rebecca Malope na nini. Kwa hiyo imagine nakuwa katika hiyo nyumba. So shout out kwake mtu mwingine aliyeni inspire kabla ya wote wakina Mtukudzi, Salif Keita, Papi Kocha.
Yeah. Oh yeah.
Yes, nilipata bahati ya kusoma shule moja na Papi Primary. Yeye alikuwa kakaangu, lakini mimi nilikuwa nakaa mtaa mmoja na yeye Sinza.
Oh yeah.
So yeye alikuwa star ni mmoja. Kwanza ikumbuke Papi Kocha ni mmoja wa mastaa walioshine wakiwa wadogo mapema sana, kabla akina Mr Blue na watu wengine wengine.
Yeah, for sure.
Papi alianza way back, alianza kung'aa na yeah. So shout out kwake Papi Kocha.
Yeah.
Hawa ndio watu wali inspire mapema. Then kutoka hapo sasa, when I went to gospel, nikaanza kuwa inspired na Black American gospel singers.
Oh yeah.
Kwa hiyo combination ya hip hop, Black American gospel singers na hii local, Salif Keita wamekuja baadaye sana.
Oh yeah.
Yeah.
Bana, ni noma. Tuko na Damian Soul hapa tunapiga naye story. Kikubwa ni kuhusiana na muziki wake ambao anaufanya. Mastori mengi sana ambayo wewe haujawahi kuyasikia sehemu yoyote ndio unayasikiliza hapa. Turudi kwenye upande wa muziki wa live ambao unaofanya. Kwa mwaka jana imeweza kuwa ni mwaka mzuri sana kwako. Kuna matamasha ambayo umeweza kuhudhuria, umeweza kufanya performance kubwa na big up sana kwa hilo, na sisi tunakupa shout out bana kama Planet Bongo.
Yes. Yes. Sana. Yeah. Nashukuru sana mkuu.
Miongoni mwa tamasha ambalo pia liliweza kufanyika ni lile ambalo liliweza kukutanisha mataifa zaidi ya mataifa 50, ambayo kwa upande wako kuna kitu ambacho ulikitoa pale ama ulijifunza, experience yoyote unaweza ka share na sisi pia.
Yes. Kwanza niseme ile tamasha ni kubwa, Access inaitwa. Yeah, Access ilitukutanisha wasanii kama hivyo kutoka sehemu mbalimbali, West Africa, South Africa, East Africa.
Yeah, access.
Na ikumbukwe sio wasanii wepesi, ni wasanii wazito kwenye majukwaa na majina yao na numbers na kila kitu.
Yeah, for sure.
So to me it was a privilege, lakini niseme pia ilituweza kutuunganisha mimi na director wa Access ambaye yeye ndo ametengeneza hii Samba imenileta leo hapa.
Oh yeah.
Samba Time. So Epic Minds ni Eddie pamoja na kina PZ, vijana wanatokea pale South Africa, Johannesburg, wana combination kali sana, wanapiga sana mapiano, ma traditional, ma house, umeelewa, kwa miziki mengi, na wanafanya kazi na wasanii wakubwa all around the world, na wajamaa wanazunguka dunia pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa nafasi ya upendeleo, tulikutana nadhani mwaka juzi baada ya performance yangu ya Sauti za Busara, tukaweza kukutana na Eddie na tukawa marafiki, na sikujua kama huyu jamaa ni producer.
Lakini baadaye tuliweza kudili na kazi kwanza ya Samba, lakini baadaye ikatokea opportunity nzuri ya mimi kuweza kushiriki katika Access, kwa sababu Access pia ilikuwa inamhitaji Damian Soul kwa Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah, kuwakilisha kutoka Dar es Salaam sale.
Oh yeah.
Yes, so tunawakilisha Dar es Salaam vema na vyedi kabisa, na tuliweza kufanya hiyo show na show ilikuwa kabambe. So kitu ambacho nimeweza kukiexperience katika ile show, kulikuwa ni show ya kimataifa, kwa maana tulikuwa tuna hapa hapa Dar es Salaam, lakini audience ni watu tofauti.
Oh yeah.
Kuja watu wa kutoka wengine wa China, wa India, wengine wamesafiri kutoka, kuna shabiki wangu mmoja alisafiri kutoka kisiwa kimoja huko cha wapi, cha wapi kile huko visiwa vya Faransa huko, nitakumbuka hapa nitakwambia, kisiwa kikubwa tu.
Oh yeah. Yeah.
Dada msomi kabisa, daktari. Aliniambia yeye, mimi nimekuja, alinicheck kwenye DM na akaja aka prove kwamba mimi nimekuja kwa ajili yako. Na huyo dada anafanya kazi kwenye tamasha kubwa.
Oh yeah.
Nikamuuliza, wewe nilipopata nafasi, wewe ulinijuaje? Akaniambia mimi nimekusikia wewe mara tatu saluni.
Oh yeah.
Yaani na kwenye mara moja kwenye TV. Nyimbo inaitwa Be My Baby.
Oh yeah.
Uko na dada mmoja, yule dada wa Kimarekani. So Be My Baby ni ngoma imeenda mpaka huko. Umeweza kuona muziki wetu unaenda mbali kuliko sisi.
Oh yeah.
Unaweza ukaa hapa wamba hapa mtaani na kuona yeye namna gani, kumbe babu huko LA huko watu wamepagawa.
Chukulia poa hivi.
Yeah, so nimeshukuru kwamba iliweza kunikutanisha na real fans, lakini pia tumeweza kukutana na Sho Madjozi like person eye to eye, na kuweza kubadilishana na kuongea mambo mazuri zaidi.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo imeleta good opportunity na nafasi nzuri na mchuzi mzuri.
Oh yeah. Mchuzi we.
Mchuzi ulisoma in terms of dollars, eh? So glory be to the Most High.
Noma sana.
Yeah.
E bana, shara sana kwako. Tuweze kuzungumzia project yetu eh?
Yes, Samba.
Eh, Samba.
Samba kisamba samba alisa kisa samba.
Oh yeah.
Samba kisamba pa pa pa.
Noma, noma sana. Nipenda vibe na nini na kila kitu, hizo melody styles za kudance kwenye upande wa video na issue kama hizo.
Yeah.
Tuizungumzie project yako kwa ujumla afu tukaisikilize pia.
Naomba urudie swali tafadhali.
Nazungumzia namna ambavyo imeweza kufanyika videos, styles na nini, melodies na kila kitu ya.
Oh yeah. Sawa sawa. Bana, ngoma hii imefanywa na kama nilivyosema Epic Minds, lakini nimeshirikiana na producer mwingine kutoka hapa Tanzania, kijana wangu ambaye nafanya naye kazi kwa karibu kabisa, anaitwa Dobe Pro.
Oh yeah.
Shout out kwa watu wote wawili, na pia kijana mwingine ambaye alikuwepo katika studio anaitwa Adili. Huyu alikuwepo nakumbuka katika wakati nafanya vocals, na aliweza kuweka creativity zake pale, na tuliweza kuwork kama as a team hapa hapa Tanzania, chini ya studios tofauti tofauti, Ngoma Live Studios, and then tukaweza kupeleka hii ngoma katika studio kubwa za Wanene kwa ajili ya mixing na mastering. Shout out kwa Cheese and Brain ambaye aliweza kufanya mixing na mastering, mtaalamu huyu mbobezi wa miaka yote, mnyoshaji katika level chafu.
Ah, Chiza ni mbaya sana. Yeah.
Na tuliweza kumalizana na Chizen na Wanene pale katika mixing na mastering, na tukaweza kudili na mtu mwingine anaitwa Jordan. Jordan ni mmoja wa madirector wakubwa, international director. Huyu amefanya kazi na wasanii wengi kutoka Tanzania wakubwa, all the A-lists, name it.
Oh yeah.
Lakini pia ameweza kufanya kazi na wasanii wa kati na hata wa chini. So kutoka Kenya, Uganda, East Africa, Nigeria na South Africa. Sasa hivi yuko based in Johannesburg. So tulishoot hii video hapa Tanzania, na tukashoot pia hii video pia kule Johannesburg.
Oh yeah.
Kwa hiyo video chupa moja matata sana, chupa lenye mafuta ya kutosha.
Noma sana. Ah, noma.
Kama hujaliona mpaka muda huu, si unasikia unatazama kama chupa gani?
Eh. Unakosa vingi.
Unakosa vingi sana mwamba huko mtaani unaisikiza Planet Bongo. Yaani changamka faster.
Oh yeah.
Ingia pale YouTube, andika Damian Soul. Damian Soul unamwandika kwa DAMIANSOUL, yani Damian Soul. Alafu baada ya hapo utaandika Samba. Utaona la kwanza linakuja pale marangi rangi mengi mengi hivi.
Yeah.
Samba unalibonyeza pale bap, alafu unaweza uka drop a comment, pia unaweza ukashare link kwa wamba, washikaji, ndugu, jamaa na marafiki. Na ngoma pia inapatikana katika all digital music platforms, Spotify, kokote pale unavyoweza kuandika Boomplay unaweza ukapata.
Oh yeah. That's nice.
Cheers.
Bana, tuko na Party Master DJ Sama TZ anakwenda kueleza Samba eh? Tuko tayari bwana Sama? Au sio?
Kisambu kile. Mnakikumbuka kisambu kile?
Eh.
Kisambamba.
Yeah. Oh yeah. So before that nataka nikufahamishe kwa ambaye umechelewa chelewa kukamata maoko.